Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wangu, karibu sana kwenye makala mengine. Kumbuka ni siku ya tarehe 2 mwezi ni wa pili mwaka 2024. Tuko katika msikiti wa Al-Huda. Hapa ni msikiti ambao kesho ni siku kubwa, siku ya ndovu kumla mwanawe. Tumepiga gumusi gupili hadi katika maeneo ya msikiti huu wa Al-Huda kuweza kuletea taswira kamili ya mambo yatakavyokuwa siku ya kesho. Bwana, siku ya kesho ni siku ambayo ratiba imeratibiwa kwamba atakuja shekhe mkubwa, Sheikh Ismail Mufti Menk, ambaye atakuwa katika msikiti huu wa Al-Huda kuweza kutuletea mambo mbalimbali. Nakumbuka ni Sheikh ambaye amekuwa na ziara mbalimbali. Siku ya Ijumaa tarehe 2 amekuwa na darasa pale Jamia, khutba ya Ijumaa amekuwa akitoa khutba kule Sheikh Jamia. Nakumbuka itakuwa inakuletea makala ya moja kwa moja kupitia TV zetu za Kiislamu, haswa Al-Huda TV na vile vile Horizon TV na vile vile baadhi tu ya TV kama hizi hapa ambazo tutakuwa tukuleta kesho ya moja kwa moja taswira kamili kuchorea mambo yatakavyokuwa katika msikiti huu hapa kesho. Kumbuka maandalizi yameshaanza tayari, maandalizi yanaendelea. Baadhi tu ya sehemu kubwa, 80% ya maandalizi katika msikiti huu yameweza kukamilika. Ukiangalia baadhi tu ya hema ambazo zimeweza kufunga katika maeneo haya, kumbuka watu watakuwa wengi sana na idadi itakuwa kubwa zaidi. Kumbuka Sheikh Menk atakapotembea atakuja na watu ambao ni followers wake ama wafuasi wake ambao wanamfuata, watakuja kwa ajili ya kuweza kumsikiliza Sheikh Mufti Menk, mmoja hapo kati ya maulama ambao wamekolea sana, ni mashekh ambao wanajulikana sana. Na mpenzi mtazamaji, kesho usahau kutufuatilia moja kwa moja kupitia maeneo haya kwenye channel zetu uweze kujua kupata mambo mbalimbali. Kumbuka tu tunaingia katika msikiti huu kuangalia baadhi tu ya maandalizi, ambapo kesho itakuwa ni siku kubwa, siku ya ndovu kumla mwanaye. Mjumbe si mwingine, mimi wako Abdul Mansur. Tuandamane hadi tamati, tuingie ndani ya msikiti tuangalie maandalizi ya msikiti wa Al-Huda yanavyokuwa yanaendelea mpaka sasa. Naam, twende nalo. Bismillah. Naam, hapa ni katika msikiti wa Al-Huda. Ni msikiti ambao una sifa kedekede. Huu ni msikiti mkubwa ambao umejengwa mnamo mwaka 2019. Mpaka sasa msikiti huu ni mkubwa zaidi, na ukiangalia mandhari ya upande wa nje yanapendeza. Kuna kidimbwi cha maji, samaki hapa ambao wanafugwa katika maeneo haya. Kumbuka tu haya ni baadhi tu ya maandalizi katika msikiti huu, ambapo kesho atakuja Sheikh Ismail Mufti Menk ambaye atakuwa katika msikiti huu kuweza kutuletea darasa mbalimbali. Kumbuka usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mambo mengi yatakayokuwa yakijiri baada tu na kabla tu ya kuweza kukuletea moja kwa moja. Naam, tuje katika msikiti huu tuweze kuangalia maandalizi yanavyoendelea kwa sasa. Naam, bismillah. Hapa ni katika msikiti wa Al-Huda upande wa ndani, ukiangalia maandalizi, mikeka mbalimbali imeweza kuwekwa na vile vile TV zimeweza kufungwa kuhakikisha kwamba kesho mambo yatakuwa sawa. Kumbuka tu hapa ni katika maeneo ya msikiti upande wa nje. Ukitizama msikiti huu bwana umejengwa kwa mabilioni. Ukiangalia msikiti wenyewe kwa nje, kwa ndani, hapa tu ni katika maandalizi, upakaji wa rangi, ambapo kesho tu mambo yatakuwa sawa katika msikiti huu. Na mpenzi mtazamaji wangu, usisahau kulike vile vile video yetu, kucomment na vile vile kufanya kushare ili tuweze kufikia mbali sana katika malengo yetu. Na tunataka na mchukua katika msikiti huu upande wa nje, bado tu maandalizi ndio kama haya unaweza kuyaona pale tu ni maandalizi ya sauti ambayo yanachukuliwa kwa sasa, ambapo kesho itakuwa ni siku kubwa, siku ya ndovu kumla mwanawe, ambapo itakuwa mwendo wa saa 6 za mchana mpaka hapo saa 7, lisali moja tu, lakini itakuwa ni faida kwa watu wengi. Na mpenzi mtazamaji wangu, karibu sana, tuandamane na tuendelee kuangalia mandhari mbalimbali katika msikiti huu. Ukiangalia hema zimefungwa kwa upande huu, mpenzi mtazamaji wangu, hapo kesho itakuwa ni siku adhimu, siku kubwa sana kwa watu ambao ni wafuatiliaji wa Sheikh Ismail Mufti Menk ambaye atakuwa katika msikiti huu hapo kesho majaliwa. Naam, tuko tu na kijana hapa ambaye pia ni mmoja wapo wa kijana ambaye ni shabiki sana wa Sheikh Ismail Menk. Tungependa kujua labda machache kumuhusu. Asalamu alaykum Sheikh. Ujambo Sheikh?
Salama.
Salama. Hebu tuambie labda maandalizi hapa kesho ambayo yameanza kufanyika kuhusu Sheikh Ismail Menk. Unatarajia kitu gani labda?
Kesho tunaitarajia
Sauti, naam, sauti.
Kesho tunaitarajia ikuwe kubwa.
Naam.
Hafla kubwa hapa.
Naam.
Watu wakuje, wasikuje chakula pia, wakuje wasikize hotuba vizuri. Takuwa na hotuba mzuri hapa kesho inshallah, na tunaitarajia kubwa.
Naam, kuna vijana ambao katika maeneo watakuja labda kama saa 6.